We wadau na wadaku, Sky Victor ameachilia private chats enye huwa ana chat na Tash, and I am telling you guys, hizo chats ukiziona utazimia. Ni very, yani very bad chattings, yani chattings mbaya sana. Hey, yani huwezi amini, ndio maana mtu anagomea kumbe Tash, kumbe hey, nakwambia guys, ukisoma hizo chat zao utajua hapa kuna something inaendelea. Yani chats chafu. We na anaenda tu daddy, daddy, daddy. I'm telling you, mambo ni mingi. Mambo ni mingi. Mambo ni mingi. You won't believe hizo chats zenye zimeleak. Zina trend saizi all over. Zina trend kila mahali. Zina trend kila mahali. In case you haven't seen them, stick around. I'm going to take you through. I'm going to take you through step by step, guys. Uone ameleak ni chats mingi sana, ni mingi. Yeah. Karibu chats, karibu 20 na ni different, na ni different days. We, mambo ni mingi. I am telling you, mambo ni mengi. Mambo ni mengi, masaa ndo machache. He, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. We, ukistaajabu ya Musa utaona ya Tash ama na Sky. He. Yani Sky ameamua kuachilia hizo video kila mtu, hizo chats kila mtu aone. Na ni juzi juzi tu kulikuwa nasemekana Tash, yani Sky amekataa, yani Sky, Tash amekataa kuishi kwa Kanyari, kwa ile nyumba ya Kanyari, na Sky pia amekataa kuishi na yeye, amesema hawezi ishi na yeye huko tena. Kama Tash atakaa nao kwa mansion ile nyumba ya 90 million baba alinunua juzi juzi. Kanyari alinunua juzi nyumba ya 90 million. Sasa Sky akasema kama Tash ataishi na wao huko juu, hiyo nyumba ni obvious ni kubwa, kuna rooms mingi. And Sky alikuwa anataka akae huko na Tash, akakataa. Tash akakataa, akapia akakataa, akabeba bagi yao wakarudi nyumbani. Baba yao akasikia vibaya. Hata I hope you guys mmeona video ya Kanyari na trend akisema ati hata nyumba amenunulia watoto wake nyumba ya 90 million, watoto wake hawataki kwenda kukaa kwa hiyo nyumba, wanasema ni kurandaranda tu kila mahali, all over, wako all over, randaranda kila mahali. Na akilia, Kanyari alikuwa analia kwa madhabahu akisema hiyo kitu. Na it was very bad. In case you haven't seen those video, hebu pita enda kwa Kanyari utaona hizo video ziko kwa nini yake. And mambo ni mingi sana. Mambo ni mingi and kila siku mambo inazidi kuamka mpya, ingine yani mambo ni mingi. Hata I wish hata Betty Bayo, yani hadi Kanyari anasema I wish Betty Bayo angekuwa. So saa hizi kuna ile vuta ni kuvute ya Kanyari anataka kuchukua watoto wake and Tash watoto hawataki kutoka kwa Tash. And you guys kumbuka Tash bado si ati ni mzee. Tash bado hajafika hata miaka 40 bado, nikidhani. Sijui kama amefika, but I think hajafika. Juu hata unaona bado anavanga bado ma earring, ma bling bling, ma nini. Okay, bado hata watu wenye wamefika 40 wanavanga bado hizo mavitu, but he, huyu bado hajafika. So lazima akona life ingine kando na kuishi na Sky na Dani, akona life ingine yenye anafaa kuishi yeye kama mwanaume. Lazima akuwe na bibi, lazima akuwe na watoto. Na ukumbuke nasikianga pia kuna bibi, akona bibi, aleta bibi yake huko US, akamwacha na mimba, akamwacha na ile style mbaya mbaya, akampiga. Mambo ilikuwa mingi by the way, na akona watoto wengine huko, bibi yake akona watoto wengine wawili. Plus mimba yenye alimwacha nayo mimba ya watoto watatu. Sasa amekuja kuishi na Betty Bayo, akaishi na kina Sky na Dani. Guys, hizi familia za watu ziko na maneno mengi, ziko na mambo mingi sana. And si eti hiyo story ati iliishia hapo, hapana, ikuishia hapo. Mambo iliendelea ikakuwa tu mingi, ikakuwa mingi mpaka Betty Bayo vile alikufa, mambo ikakuwa mingi. Na sasa inasemekana Betty Bayo mwenye alikufa aliandikisha watoto kwa jina ya Tash. Tena inasemekana Tash aliadopt Sky and Dani. Alienda kwa polisi akasign and everything. Akasema anataka kuishi na nani na hawa watoto kama watoto wake. Sasa Kanyari anajaribu kuvuta, lakini wapi? Anajaribu, ameingia mpaka nyumba ya 90 million awafurahishe. Unasikia Sky anaenda kwa babake saa anataka tu pesa peke yake. Lakini hizi siku zingine haizi pigia babake simu, haizi mtext au haizi muongelesha, lakini mawazo yake na everything ziko kwa Tash. So hizi chats zenye zimeleak, kuna mtu amechukua simu ya Sky hapo kwao akafuatilia conversation ya conversation yao. And you guys mnajua venye Sky anajibijibingi Tash pale pale kwa makamera. Unajua venye anajibijibingi, kuna venye anajibingi, sijui nini, kuna venye anamwongelesha ni kama nini ni rika yake.
Okay, sisi sote tunajua Sky bado ni mtoto mdogo. Sasa ndiye ako na 14 years, bado hajakuwa bado mkubwa hivyo, bado ni mdogo sana. But mambo ni mingi, vitu yenye mtoto anafanyanga ukijaribu kucompare na mtoto wa 14 years, utafikiria ni mtoto anatoshana na mimi. Kumbe ni mtoto mdogo. Hata mimi amenishinda vitu zingine sifanyi, lakini yeye anafanya. So mambo ni mingi and let's pray for huyu Sky at least aende kwa njia mzuri. Mamake kuna video niliona mamake akimwambia I've taught you morals, I've taught you sijui nini, I've taught you sijui what. Hiyo video mingi ni vitu mingi sana nimesikia kwa video mamake akisema amemfunza, but ni kama Sky amesahau venye mamake alimfunza. Na alisema I want to make my mama proud. Na mamangu alisema nioleke na harusi. And ukiona hizi chats zitakufanya mpaka yaani utahuzunika sana cause Sky bado ni mdogo, bado ni mdogo sana. Huwezi amini hizo chats zake na baba na dadi utadhani ni chats za mtoto za girlfriend na boyfriend. Chat, yani chat ndio maana kanajipaka kila saa makeup, kanavaa longi za kumkaza kakae vizuri. We, mimi nawaambia guys, watoto siku hizi wameharibika. Let's pray for Sky and Sky Victor and at least akuwe mtoto mzuri, asikuwe mtoto wa tabia mbaya, abadilike, akuwe mtoto mzuri, ache kusumbua Kanyari, at least aende aishi na babake, waende aishi na baba yao. I'm very sure akienda kuishi na baba yao hakuna kitu ambayo itawafanyikia pia. Na pia ukiishi pia na Tash pia hakuna kitu ambayo itawafanyikia, but kulingana na hizi chat venye nimeona, maybe kuna kitu inaweza happen. Kuna kitu inaweza happen, hatuwezi jua, but mambo ni mingi na kila siku lazima mambo inazidi kukua tu moto moto. Sisi kama watu wadaku wa kusongesha hapa na pale, lazima tusongeshe, lazima tukuje hapa tuongee, tuchambue maneno. Tuchambue. So give me your opinion in the comment. What do you think of this video? Because the charts zitakushtua. Zina trend all over. Ziko kila mahali. Sijui kama umeziona. Kama hujaziona, unaweza hapo TikTok uzitafute, utazipata. Ziko all over. Enda kwa page ya uko, enda tuseme tu, andika hapo tu juu chat za Sky Victor chats and Tash. Zitakuja, utaziona na utashtuka. Utashtuka sana. Ni chat mbaya mbaya sana guys. Mimi nimeshangaa, hata mimi mwenyewe nimeshtuka, sijaamini kama ni huyu mtoto. And Dani hata ni innocent, hata hajui kenye inaendelea, ako tu pale hivyo, kazi yake ni kunini tu. Kuna mpaka audios, video, hizi ma audios ziko hapo. So sijui mwenye ameenda kuleak hizi chat ni yake ilikuwa ni nini, ama ameona si mzuri akasema pia azitoe nje hata tu understand, lakini yeye amezitoa tu nje. So mambo ni mingi. Sky bado ni mtoto mdogo. Sky anafaa kuchukulia, Kanyari anafaa kukuwa serious, achukue Sky akae na yeye, jue ndo baba yake. Akimwachilia hivi mtoto unaona kama atapotea. Atapotea. Lakini pia Tash naona at least ako strict kidogo kwa watoto. Naona kidogo watoto wanamheshimu. Yeah, naona watoto wanaheshimu sana Tash kuliko Kanyari. Hawaheshimu Kanyari hata kidogo. Kanyari wanamchukulia tu, wanaona kama ni rika yao, mtu wa kucheza na yeye na wao. We. Anyway guys, thank you for the love and support. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to give me your opinion in the comment section and tell me what do you think of this story. Tell me, because Sky Victor ameamua hata nyamazia, ngoja ajibonge, ngoja ajiachilie kila kitu juu since watu walikuwa wanamshuku sana, akisema analala na dadi yake, ameamua kudrop evidences.